Mungu hataki kawaida. Maana unapomwangalia moyo wake namna hii, moyo wako kwake hivi, yeye ndio analeta uzima kwenye roho yako. Kisha uzima wake unasambaa kuja kwenye mwili wako. Laiti Mungu anaambia, laiti watu wangejua mambo hayo, kanisa lingekuwa makimbilio na kila kiumbe chini ya jua. Maana Mungu amegefanya mambo makubwa ya kutisha kuliko ambavyo tunaomba, kuliko tunavyofikiri. Lakini wanadamu wengi waliookoka duniani kule wako na huku kanisani wanamtaka Mungu. Sasa Mungu hawezi kukaa, nuru na giza haiwezi kukaa pamoja. Kipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yako. Soma waraka wa Yohana na kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa pili, asema msifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Jana nilipokuwa na partnership nikawadokezea na nikamwambia kwa nini watu wanakuwa wa kawaida? Kule duniani kuna michango inapita, wanaambiwa wakufa na kuzikana. Na wewe umeweka saini, unachangaga mchango wako wa kufa na kuzikana. Alafu unakuja kwa Mungu unasema Mungu niponye. Akuponya nini wakati umeweka saini yako wewe ni wakufa na kuzikana? Umeweka saini mwenyewe kufa na kuzikana. Kwa hiyo muamini Mungu. Ndio maana kila siku majeneza yanapanda kwenda magharibi, kwenda kusini, kwenda kaskazini, kwenda mashariki. Watu wanakufa na mfuko umepitishwa kufa na kuzikana. Na wewe unatoa pesa yako na unaweka saini yako. Hata ukiombewa namna gani, mauti itakusema na halali aliweka saini kufa na kuzikana. Afadhali mtu afe kwa ugonjwa ama siku zake zimefika, akifa akija kwa Sumbe, baba jirani yetu aliyokuwa hapo alizidiwa, ampeleka hospitalini, lakini naona Mungu amempenda zaidi, kwa hiyo amefariki. Sasa ndugu yangu, kama unachangia chochote kwa sababu tuna mpango wa kumsafirisha ama tumepungukiwa jeneza ama tunataka kusafiri, hiyo mimi nitakuchangia, maana ni mwanadamu kama mimi, nitakuchangia. Lakini unajiunga kabisa mfuko, kikundi, watu wamejiandikisha kufa na nini? Hakuzikana. Alafu nasema nimeokoka, Bwana Yesu ni Bwana. Hakuna. Lazima tujikane. Sema kujikana.
Jikana.
Hata walio mgonjwa jikane. Mwangalie Mungu kwenye moyo wako. Usimwangalie mtumishi kama majibu yako. Mwangalie Mungu ndani ya mtumishi kama majibu yako.